Nyosha mkono juu. Bwana Yesu, tuko tayari kukusikiliza. Ulisema na Musa, Musa akasema na watoto wako. Pitia kwenye kinywa cha mtumishi useme na mimi. Ninaomba mbingu ndiyo itakayosema. Na wale ambao wanasikia madhaifu na magonjwa, kwa damu ya Yesu na waombea uzima. Na achilia uzima ushuke kupitia mkono ulionyoosha, usambae kwenye utosi mpaka wa kwenye ngozi, kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa. Na mioyo iliyobeba huzuni, Yesu aipe furaha. Na roho zote nzito, na roho ya kukuchanganya, na roho ya kukamata ufahamu, na roho ya kurudisha watu nyumbani kwa mawazo, na roho ya kusinzia, damu ya Yesu haitasimama. Natamka kibali, natamka marejesho, natamka Yesu wa Nazareti kukupa dabodabo. Tangu sasa utakaposikia maneno haya, yawe sehemu ya hayo ambayo Yesu ameainisha mwaka huu. Na Yesu, kabla hatujafika nusu ya mwaka, shuhuda zitakuwa nyingi kupindukia. Na kubariki kwa ajili ya ibada ya kwanza. Neema ya Yesu Kristo na wepesi wa kwako Yesu ishie na kumiliki, uwe juu ya watoto wako na maendeleo na baraka za mbingu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Amen. Kichwa cha somo, kuongozwa na hekima ya Yesu mwaka 2020. Kuongozwa na hekima ya Yesu Kristo mwaka 2020. Korinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Walakini iko hekima tuisemayo kati ya wakamilifu,
Lakini iko hekima tuisemayo kati ya watu wanaomjua Yesu.
ila si hekima ya dunia hii,
Ila hiyo hekima tunayosema sio ya dunia hii,
wala ya hao wanaoitawala dunia hii,
wala ya hao wanaoitawala dunia hii.
wala wanaobatilika.
Ambao wanaotawala dunia hii wanabatilika.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile aliiazimu,
Bali tunanena hiyo hekima ni ya Yesu ambaye ni Mungu wetu katika siri zake.
ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu,
Hiyo hekima imefichwa kwa watu, lakini Yesu aliazimu kuwapa watoto wake tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu,
ambayo wenye kutawala dunia hii hawaijui hata mmoja.
ambao watu wote unaowafahamu wanaotawala dunia hii, hiyo hekima hakuna hata mmoja anayeifahamu. Kwa maana mwisho 8,
Kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
kwa sababu wangelijua hii hekima wasingemkataa Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kwanza, hekima ni roho. Hekima ninayofundisha mimi ni roho ya Yesu kwa wanaompenda. Hata mmoja haitaki. Hekima ni roho Yesu anayoachilia kwa wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia Biblia imesema kuna aina tatu za hekima. Aina ngapi? Tatu, ili tufuatane vizuri. Hekima ya kwanza ni ya Yesu. Maana yake wote waliompokea Yesu wakamuishia Yesu kwa uaminifu, anawapa hekima ya kutembea nayo, ya kutumika, ya kuishi katikati ya dunia ya watu wanaompenda na wasiompenda Yesu. Hiyo ni ya Yesu. Anawapa hekima ya kutembea katikati ya majaribu, katikati ya moto, katikati ya mbwa mwitu na katikati ya watu wanaompenda Yesu. Hiyo ni ya watu waliompokea Yesu. Mmoja kwa ajili ya Yesu, amina. Hekima ya pili ni ya dunia hii. Manake dunia ina hekima yake. Hiyo hekima iko hivi. Waswahili wanasema ukienda kwa watu ukakuta wamegeuzia kichwa kinaangalia kusini, na wewe geuza hivyo hivyo. Si mnaelewa? Yaani unafika kwa watu unakuta wakati wanakula wanavua viatu, na wewe itabidi ufanye hivyo hivyo. Uweze ukaanza kubishana nao, ukawaambia wao ni washamba. Hiyo ni hekima inayotawala dunia hii. Naomba nieleweke, ninafundisha hekima ya wewe kutembea wakati Yesu atakapoleta dabodabo uweze kuvuka, isije ikakuvuruga. Wakati Yesu atakapofanya marejesho, hiyo hekima ikupe jinsi ya wewe sasa kutembea na hayo marejesho. Wakati Yesu ameachilia kibali chake, uwe na hekima, kibali kikionekana na hekima ya Yesu ionekane kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ya hekima ya namba 2 ni hiyo ya dunia hii. Yaani vile ambavyo watu unayefika kwa watu unakuta vile wanavyoishi.
Na wewe unakuwa na hekima ya dunia hivyo hivyo. Unakuta wanapanda mfano, huwezi ukawaambia nyinyi ni washamba mnalala na viatu. Huwezi ukawaambia wao ni washamba wanalala na ng'ombe nyumba moja. Ng'ombe yuko upande huu na mbuzi na wao huko chumba cha pili. Unatulia, hiyo ni hekima ya dunia. Yaani iko hekima ya dunia ambayo Yesu amewapa watu wa dunia mpaka ambao hawajaokoka, wakifika mahali unaona wana hekima fulani. Lakini hekima ya tatu ni ya wanaotawala dunia hii. Wao wameisomea shuleni. Saikolojia ya watu. Wanacheza na psychology za watu. Akikaa na wasomi, ile inaangalia hiyo hekima inaenda na wakati. Ni wakati gani? Akae vipi? Eneo. Watu gani anaongea nao? Wasomi anajua jinsi ya kuongea nao. Watu wanafunzi unajua. Kwa hiyo ile ni hekima ya kusomea. Hata wachungaji wanaifundishwa. Wanafundishwa namna ya kusimama mbele za watu, namna ya kuongea. Ndio maana baadhi ya watumishi wa makanisa mengine hata ukiona wanavyoinama na kupanda, wote ndio hivyo, wamefundishwa hekima ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulingana na Biblia tumesema iko hekima ambayo iko kati ya wakamilifu. Watu wakamilifu manake ni watu ambao wanamjua Yesu, yani mnasema ni watu wazima katika roho. Sijui mnatumia lugha gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishamjua Yesu, ukakaa ndani ya Yesu, sio mchanga katika Yesu, hiyo hekima inaachiliwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hekima watu wakiiona ambao hawajaokoka au wachanga, wanautamani wokovu. Hekima hiyo inaonekana kwenye matendo, inaonekana kwenye maneno, inaonekana kwenye maisha yako unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaona inaonekana kwenye maeneo mengi, jinsi unavyotembea, jinsi unavyosema, jinsi unavyotenda, jinsi unavyochukua maamuzi. Mtu mwenye hekima, maamuzi hata kama ni nini, anaongozwa na hekima, achukue maamuzi gani, mahali gani. Sasa mtu aliyeokoka yote lazima awe na hiyo hekima. Asipokuwa na hiyo hekima ataingia hatiani na wokovu utatukana. Ongea yake hata kama amekwazwa, lazima awe na hekima, ajue jinsi ya kujibu. Biblia inasema, kuna mahali inasema utamjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaiona hata kwenye Biblia, tutasoma sehemu za Biblia ambazo utaona watu ambao waliwahi kuitumia. Sasa ukienda kwenye ile Wakorintho wa kwanza hapo hapo 3 mlango wa 3 mstari wa 18 hadi wa 20.
Mtu asijidanganye mwenyewe.
Mtu awaye yote asije akajidanganya yeye mwenyewe.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu
Kama unajiona wewe ndio mwenye hekima miongoni mwa wengine
katika dunia hii,
hapa duniani, hiyo ni ile ya dunia sasa.
na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
Uwe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Awe mpumbavu ampokee Yesu, awe na hekima ya Yesu.
Maana hekima ya dunia hii
Maana hekima ya dunia hii
ni upuuzi mbele za Mungu.
kwanza ni upuuzi na ujinga mbele za Yesu,
Kwa maana imeandikwa,
kwa sababu imeandikwa,
yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila.
yeye anawanasa wenye hekima ya dunia kwenye ila zao, anasema acheki ili linajifanya lina hekima.
20.
20.
Na tena Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima,
Bwana Yesu anafahamu mawazo ya wenye hekima ya dunia hii
ya kwamba ni ubatili.
ni ubatili mtupu, wanachosema sicho wanachofanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu akijiona mtu mwenye hekima ya dunia hii, akaona amesoma sana, akaona labda ana hekima ya kushawishi watu, akaona akiongea ana hekima, unisikilize, mbele za Yesu ni mpuuzi, tena ni upumbavu. Yesu anachohitaji, kama ukitaka uone una hekima, uwe mpumbavu, umpokee Yesu, watu wote wakuone mjinga, waseme na fulana ameokoka, mbona ameacha dini nzuri. Nataka nikwambie, kuwa na hekima ni kumpokea Yesu na kumuishia Yesu katika jina la Yesu. Yaani ufike mahali hekima yako, acha nikwambie, ni kuonekana wewe ni mpumbavu na wengine. Yaani wanakuona. Paulo kuna mahali anasema kama ni kuonekana nimerukwa na akili, wacha nionekane nimerukwa na akili pamoja na Bwana Yesu. Maana yako mambo ambayo yanaonekana ni ya ovyo, Watu wanaompokea Yesu, watu wanaookoka, wanaishi kwenye maisha ya utakatifu, wanaishi kama Yesu anavyotaka. Wanaambiwa ungefanya shortcut bwana, haya mambo ya kumsubiria Yesu yamepitwa na wakati. Wacha nikwambie, hiyo ndio hekima kuliko hekima zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yote akiitaka hiyo hekima lazima akubali kuongozwa na Yesu. Maana yake nini? Unisikilize. Yesu utembee kama anavyotaka. Wacha nikwambie, mtu mmoja anaitwa Naaman alipelekwa kwa mtumishi wa Yesu. Huyo mtumishi anamwambia nenda mara 7 Yordani kajiangushe huko. Ingia mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ngapi? Mfalme akasema ningejua si nina swimming pool. Huyu mtu ananiona na akili nzuri kweli. Wacha nikwambie, hiyo ndio ilikuwa hekima, aonekane mpumbavu ili apone. Wote waliompokea Yesu na kuyatimiza masharti yake wana hekima, watapona, watainuliwa na dunia itanyamaza kimya. Hiyo ndio hekima ya Yesu. Watu wakamwona anasema mfalme mzima unaenda kulowekwa mtoni. Hiyo ndio hekima ya Yesu. Akaonekana ni mpumbavu, lakini hekima ile lazima aingie mtoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine wanavyoona kwamba ndio hivyo, wacha nikwambie, wanaona unajua kuongozwa na Yesu lazima dunia ikukatae. Kama hujafika mahali unaongozwa na Yesu, watu wakakushangaa, ndugu wakakukataa, wengine wakakutukana, bado lazima watu wasikuelewe, lazima ndugu wasikuelewe, lazima marafiki wasikuelewe, lazima wapendwa wasikuelewe, hata nyumbani kwako usieleweke. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na hiyo hekima, siku ya saluti ipo. Siku ya saluti ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo hekima, unaonekana mpumbavu fulani, yeye anajiona ana hekima maana hana Yesu. Wacha nikwambie, ana stoo za ujinga, ana stoo za upumbavu. Aje kwa Yesu, Yesu amvue huo ujinga, afu avae hekima ya mbingu, Yesu amuongoze kutoka mbinguni. Hii hekima tunayotembea nayo, tunaongozwa na Yesu akiwa mbinguni na sisi tuko duniani. Tunajifunza kuishi mbinguni tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyoona tunanena kwa lugha, moto umeshuka, unisikilize, ni mazoezi tu ya mbinguni. Ulivyoona tunasifu hapa, tunaruka, tunaenda upande huu, ni mazoezi tukiwa duniani, tunaishi duniani, lakini tunafanya zoezi la kuishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hekima ninayofundisha ni roho ya Yesu ya kukusaidia kuishi hapa duniani. Katikati ya wanadamu waovu anakupa hekima ya kuwashinda. Katikati ya vita anakupa hekima ya kushinda. Katikati ya majaribu anakupa neno la maarifa. Hebu twende mahali fulani, nisije nikaruka sana. Twende mahali wanaita Efeso 1:17. Efeso 1:17.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo Mungu wetu ambaye ana utukufu,
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
kwanza awape ninyi roho ya hekima, pokea katika jina la Yesu.
na roho ya ufunuo katika kumjua yeye.
Na roho ya ufunuo katika kumjua Bwana Yesu.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito ambao Yesu amewaitia. Ishi hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Mungu wetu awape nyinyi roho ya nini? Pokea roho ya hekima katika jina la Yesu. Pokea na ufunuo, upate ufunuo wa maisha yako, upate ufunuo yanayoendelea. Yesu akupe ufunuo wa kushinda. Yesu akupe ufunuo, akupe ufunuo wa kujua nini kinaendelea. Yesu Bwana wetu awape ninyi. Kwa hiyo kumbe hiyo ni roho ya kupewa, na mimi naiachilia katika jina la Yesu, naiachilia kwa jina la Yesu Kristo. Anawapa ile hekima inafuatana na ufunuo. Ukikaa katikati unapata ufunuo wa kutoka katikati ya jaribu, alafu unatoka kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho sasa, ufunuo unaambatanaga na roho ya ushindi, unajikuta wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi uliye na Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu. Yesu Mungu wetu awape nyie roho ya nini? Ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Mjue anapotaka kusema na nyie, mjue. Mnapopita pagumu, mjue anataka utokeje. Hawape nyie roho ya ufunuo na hekima ya kumjibu mtu mpumbavu, mtu mjinga, mtu ambaye anabeza wokovu. Msije mkafanana naye. Akawaita akawaambia, Yesu ni seremala, aliiba mbao, mnamfuata ni mwizi. Ukamdaka. Ambia sasa ngoja nikufundishe. Ukapelekwa polisi. Wewe unaachana naye. Kunyamaza nako ni jibu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali inasema hata mpumbavu akinyamaza kimya watu wanasema ana nini? Ana hekima. Kwa hiyo kumbe unaweza ukakutana na mpumbavu Kelele ukanyamaza, ukaondoka zako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwenda wazimu mfano akavalishwa na tai, akanyamaza kimya, watu wakipita wanaambia shikamoo mzee. Wanafikiri yuko vizuri, kumbe kichwa gorofa haina kitu yo, kumbe ni ile kunyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunyamaza ni hekima mojawapo. Mwambie mwenzako kunyamaza ni hekima mojawapo. Nataka nikwambie katika vitu vya maana kwenye maisha ya wokovu ni hekima na mafunuo. Kwa hiyo kumbe hii ni roho ambayo Yesu anaiachilia na inafuatana na ufunuo. Kwa hiyo ukipata hekima na ufunuo unakuja juu yako. Fanya hivi. Yesu Kristo, roho ya hekima na ufunuo iwe juu ya watoto wako tangu sasa katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa unaweza ukaona ukitaka hekima ya Yesu lazima umpokee Yesu. Kuna mahali Biblia inasema mtakaposimamishwa mabarazani msiseme mtajibu nini. Maanake Yesu atakuja atawapa kitu cha kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Atawapa kitu cha kusema. Lakini kuna mahali pengine mfalme Hezekia alitukana, watu wakatukana, wakaambiwa, tulisoma siku moja hapa, wakaambiwa ninyi mmemtumainia huyo Mungu wa Hezekia, anawaambia eti ni mkombozi. Oh, ni Mungu gani anaweza kupambana na sisi? Sisi tutawamaliza. Tena kuna mahali Samaria walikuwa wanatukana, wakaambiwa kama watu walivyokula mavi ya ndege, na nyinyi mtakula ya kwenu. Iko kwenye Biblia hapa. Someni Biblia. Kipindi cha njaa kulikuwa na njaa Samaria mpaka watu wakala watoto. Hatusomi Biblia, ndio shida. Watu wakanyamaza kimya, wakatoka vipofu huko. Wakati wanatembea wanakimbia, lile jeshi wakafikiri wamevamiwa, wakagongana wenyewe kwa wenyewe wakaisha. Ile hekima ya kunyamaza kimya, Yesu akaleta jibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hekima tunaongelea sio ya wanaotawala dunia hii, sio ya dunia, ni hekima ya Yesu ya kukutoa mahali kwenda mahali, ya kuinua walioko chini kwenda juu. Hiyo ndio hekima tunaongea. Sio hekima ya watu kututishia na mali zao, sio hekima ya watu kwa sababu labda wao wana nafasi fulani. Hiyo ni hekima ambayo hakuna mtu anayetawala dunia hii ambaye anayo. Hamna. Kwa hiyo mwambie mwenzako una kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata unaoogopa, yamkini ni wafalme wakubwa wa dunia hii, hata mtawala mkuu wa dunia nzima. Nataka nikwambie kama hana Yesu, hana. Wewe una kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatusaidia kubeba siri za Bwana Yesu. Si ndio? Lakini hekima ya wanadamu na ya watawala inabadilika badilika, hii haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma Kolosai 1. Wakolosai 1:9 mpaka Kolosai 1:9 mpaka 10.
Kristo Mungu mkuu. Kwa sababu hiyo sisi nasi
Kwa sababu hiyo sisi hapa na sisi
tangu siku ile tuliposikia
tangu siku hiyo tuliposikia maneno ya Yesu,
hatuachi kufanya maombi
hatuachi kwanza kufanya maombi kama ya asubuhi mlivyoona,
na dua kwa ajili yenu,
na kuwaombea wengine
ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake
ili mjazwe maarifa, mpate maarifa ya mapenzi ya Yesu
katika hekima yote ya ufahamu wa Roho,
katika hekima yote ya ufahamu wa rohoni,
mwende kama ulivyo wajibu
mwenende kama ulivyo wajibu wewe kwa Bwana Yesu,
wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa,
mkimpendeza Bwana Yesu sana,
mkizaa matunda kwa kila kazi njema,
mkimzalia Yesu matunda kwa kila kazi njema,
na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
na kuzidi katika maarifa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima imebeba maarifa. Yesu anakupa maarifa. Unapokuwa na hiyo hekima tunayohitaji, hekima unapata maarifa. Maarifa duniani tunayapata kupitia elimu. Maarifa tunaweza tukaita ni taaluma za watu. Mfano fundi wa kuchonga vitu, fundi wa kuchomelea, maarifa wa China wanayo, wa Japani wanayo. Lakini yako maarifa ambayo Yesu anakupa wewe, ambayo mahali ambapo yatatumika, maarifa ya dunia hayaingii. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa maarifa. Maarifa ya watu wa dunia wengine ni Kalumanzila, anawaambia ngoja nikuchanje chale 600 huku, nikuchanje zingine tumboni. Hayo ni ya Kalumanzila, lakini ya kwa Yesu tunaita damu ya Yesu kuanzia utosini mpaka uhai. Tunapita katikati ya wachawi, tunapita katikati ya waganga, wala hatuwatuoni. Yesu anatupa maarifa ya kutatua yaliyoshindikana. Hospitali zikishindwa, yako maarifa Yesu akileta mtu, Yesu analeta mtu hapa, wameshinda hospitali, waganga wamepiga saluti, akisema hapa tunamwambia Bwana Yesu, spare iliyopungua ndani yake iingie tangu sasa. Mtu anasimama anakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maarifa, anakupa maarifa. Hata ukikutana na mambo anakupa maarifa mengine ambayo watu wanajiuliza ametoka ya. Kumbe ni maarifa. Hekima ya Yesu inabeba maarifa. Hiyo ni namba 3. Ilibeba ufunuo, imebeba maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ndicho ambacho Wakolosai walikuwa wanaambiwa. Sisi ambao tumempokea Yesu tuna maarifa. Yako maarifa Yesu ameachilia. Yako hiyo hekima inakusaidia wewe kumpendeza Yesu. Unazaa matunda katika kila kazi yako. Yale matunda yakionekana, watu wanasema hakika huyu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninafundisha hekima ya kukusaidia katika mwaka 2020, mwaka mzima, upate maarifa, upate ufunuo, upate ushindi, upate kuinuliwa, upate kubarikiwa, upate kuvuka. Yesu akuachilie hiyo hekima. Hekima imebeba kila kitu. Ndio maana kuna mahali Biblia inasema waiteni wazee wenye hekima. Umenielewa? Sasa tukiokoka hivi tunapewa mpaka ya wazee ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio wazee wote wana hekima. Ndio maana wengine ni warogaji. Lakini waliookoka wana hekima maradufu. Wewe uliokoka una hekima ya wazee ambao hawajaokoka. Sema amena. Watu wote waliookoka wamebeba hekima. Hekima, hiyo hekima imebeba maarifa watu wa Yesu. Hiyo hekima inakusaidia jinsi ya kutembea hapa duniani. Hiyo hekima inakusaidia jinsi ya kusema na watu wa aina zote. Wengine wanatenga watu kwa maneno yao, wanakusikia utasema nini. Lakini Yesu anakupa hekima. Katika mambo muhimu tunayohitaji ni hekima ya Yesu. Hekima ya Yesu, haya mengine yatakuja. Ukishakuwa na hekima utapita mahali ambako wengine wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima. Siku moja nilitoa mfano. Nikasema bibi mmoja alienda kwa mwenzake kwa sababu amefukuzwa bei na nini kodi ya nyumba. Sasa baada ya kufukuzwa alikuwa na mtoto wake Dar es Salaam. Sasa yule bibi akaenda kwa bibi mwenzake akamwambia, bibi, nimekuja kwako, mimi nimefukuzwa kodi, lakini mtoto wangu amenitumia, nina hii simu hapa, ataniingizia huko hela. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoenda akafika kwa yule bibi, wakakaa kule, nyumba imefungwa. Yule mwenzake yele ikaingia kwenye simu ya mama kufanya biashara na kulipa. Yule bibi alifikia kwake akaificha ile simu. Akaifanya nini? Akaiiba. Walipoiba yule mwingine akachanganyikiwa. Akaanza kuitafuta kwenye viatu, simu yangu kwenye viatu. Sasa wakatoka, ilikuwa Jumatatu, akamwambia sasa nimesikia kuna mtumishi anaomba hapa, wacha niende hapa. Wakaambatana wote wawili. Yule mwingine akaja naye. Mwizi akaja na mwibiwa. Hivi mnanielewa? Na ni wabibi. Ni nini? Ni wabibi, sio hata mama yangu, ni wabibi. Yaani watu wanatembea hivi. Lakini ameiba simu. Hana hekima hata punje, anaiba simu. Wakaja naombea watu. Yule mwingine ni machozi anatiririsha hivi. Simu ya manangu, manangu ametuma hela ya Dar es Salaam. Manangu ametuma hela, kuna pesa ya Dar es Salaam na ya mahali pengine. Amechanganyikiwa. Wakaja na Yesu akanishuhudia kabisa. Nikaona mwizi ni huyu bibi mwingine. Na amesimama na yeye anafuta machozi ya unafiki. Simu yake imeenda na hela ya Dar es Salaam. Simu yake imeenda, pesa ya Dar es Salaam imeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikaangalia, ninafanyaje sasa? Nitamwambia bibi ameiba simu, nitamwambia wewe bibi ni mwizi. Tusaidiane. Inabidi nitafute hekima ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia fungeni macho. Niwaambia afunga, akaniambia itapatikana nikifungua macho mwanangu. Sasa yani kama kana kwamba mimi ndiye ninaye. Naanza kupata shida. Anafunga anafungua moja kama mimi. Unaona? Kwa sasa nikaona hii ni shida. Nikasema fungeni macho. Yule mwingine akafunga hivi, ananiangalia huku chini. Yule aliyeiba anaangalia kwa chini. Nikasema Bwana Yesu, simu iliyoibiwa aliyenaye itakuwa jeneza.
Funguo akaniangalia. Akaona namwangalia na mo. Akafunga, nikaona sasa miguu inawasha, anataka kula. Itakuwa jeneza asipoirudisha leo. Hiyo ni jeneza ameficha ndani. We! Ninasema amina, nikaona ngama ndefu. Wakaenda haraka haraka. Anafika akamwambia chukua hicho kidumu hapo, kachote maji pale bombani. Na yeye akaichukua cha, akaitupa jikoni. Yule mwenzake anakuja analia, mtumishi mimi narudi kwake, nikamwambia, akamwambia yapeleke jikoni. Anafika simu iko jikoni. Sema amina kwa jina. Sasa mimi siwezi kumwambia bibi yangu ni mwizi. Lazima niwe na hekima. Yule mwingine akarudi, imepatikana. Na mwenyewe anamfuata yule mwenzake anasema, "Ya itakuwa tena jeneza, maana si imepatikana. Maana tumemwambia wewe ndio ulikuwa nao, kwa hiyo itakuwa jeneza." Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na hekima kwenye hii kazi ya Yesu, usipoangalia utasababisha watu wagongane. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Kutoka 3:7 na 8, alafu tuishie hapo.
Bwana akasema,
Bwana Yesu akasema,
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
nimeona mateso ya watu wako walioko Misri,
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao
na mimi nimesikia kilio wanacholia
kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu ya watu wanaowasimamia,
maana nayajua maumivu yao,
maana najua maumivu wanayoyapata,
nami nimeshuka ili niwaokoe
na mimi nimeshuka ili niwaokoe
na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile
na mikono ya Wamisri, niwatoe kwenye hiyo nchi hata nchi njema.
hata nchi njema, kisha pana,
Kisha pana nini?
nchi ijayo maziwa na asali,
Kuna nchi inajaa maziwa na asali,
hata mahali pa Mkanaani
hata mwisho ishia 10, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefika mbinguni. Nimeona mateso wanayoyapitia,
ambayo Wamisri wanatesa.
Wamisri wanawatesa.
Haya basi, ninakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu
Haya sasa ninakutuma wewe kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu
hao wana wa Israeli katika Misri.
katika Misri.
Amen.
18 mpaka 20, hapo hapo mstari wa 18 mpaka 20.
Amen. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda,
Nao watasikia sauti yako, na wao utakwenda,
wewe na wazee wa Israeli,
utachukua wazee wa Kiisraeli,
kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana
mtaenda kwa Farao, mwambieni hivi, Bwana Yesu ambaye ni Mungu wa Waebrania amekutana na sisi,
Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani,
tunakuomba hivi, tupe ruhusa, tunataka twende siku 3 jangwani
ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
ili tukamtolee Yesu sadaka.
Nami najua ya kuwa
Na mimi ninajua, mwisho 20,
huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu,
huyo mfalme wa Misri hata wapa ruhusa mwende zenu. Mwisho 19.
la hata kwa mkono wa nguvu.
La, hata kwa nguvu hatakubali.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba nikuulize, hivi wana wa Israeli walikuwa wanaenda kutoa sadaka au ndio walikuwa wanaondoka Misri mazima? Si mujibu kwani? Si walikuwa wanaondoka Misri moja kwa moja kabisa kabisa mazima? Bwana Yesu asifiwe. Nyie ambao mjibu mnataka Misri. Sasa si mwa mnajibu. Sasa angalia, Yesu anamwambia Musa, nimeona hao watu wanavyoteswa. Wamelia mpaka machozi yamefika wapi? Mbinguni. Sasa nenda kawatoe. Lakini ukifika, akamuuliza nikifika nitasema nani? Akamwambia mwambie niko ambaye niko. Kwa sababu kulikuwa na miungu mingi Misri. Lakini akamwambia chukua wazee, wakaenda na wazee kwa Farao. Waambie mzee Farao, tumetumwa na Bwana Yesu Mungu wetu. Amesema anataka watu tutembee siku 3 usiku na mchana, tukamtolee sadaka huko mbele ya safari, sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtolea. Kwa hiyo akili ya Farao inasema okay, mnaenda kumtolea. Kwa hiyo mkienda kuna siku msimtarudi. Haina nataka nikwambie hata kwa mkono wa nguvu Farao hakuwa tayari. Kwa hiyo Yesu akatumia hekima, anamtuma Musa kwa hekima. Sasa amua kuhukumu. Yesu alikuwa muongo hapo?
Alitumia hekima, maana alijua akiamua vita Waisraeli watauawa wengi. Lakini akasema wakiambiwa wanaenda kumtolea Mungu wao sadaka, maana Mungu wa nchi ya Misri sio wa kwao, hataruhusiwa. Bwana Yesu, asante kwa maneno yako, ninalibariki jina lako. Mi wala sio mnenaji mzuri sana, nimenena tu kibinadamu zaidi, lakini ninaomba Roho Mtakatifu ni mwalimu kwenye vichwa na mioyo ya watu. Bwana Yesu, ninakusihi maneno niliyonena yawe juu yao,